Kisha mwalimu wa Simba Sports Club Juma MGUNDA atakwenda kuzungumza nanyi kuelekea mchezo wa kesho, ambapo ni mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam majira ya saa 9 alasiri za jioni pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na sasa ningependa tukimsubiri mwalimu Juma ambapo atakwenda kuzungumza nanyi kuelekea mchezo huo. Mwalimu Juma MGUNDA, karibu karibu uweze kuongea na wanahabari kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Mmejiandaje kama Simba Sports Club kwenda kucheza dhidi ya Coastal Union ambao walipoteza katika uwanja wao nyumbani? Twende mwalimu.
Hapa kumalizia.
Karibu.
Salamu alaykum.
Shika mic.
Habari za leo? Mko poa? Eh? Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kukutana leo hapa saa hizi kuzungumza mchezo wetu wa kesho baina yetu sisi na Coastal Union wagosi wa kaya. Kwa ujumla maandalizi ya kucheza mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union yamekamilika na inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, twende tukahitimishe ligi kesho.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho?
Kubwa kwanza ni kwamba tunacheza na Coastal Union kesho, timu yangu ya zamani. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu kwa malengo tofauti. Sisi kama Simba tuna malengo ya kumaliza vizuri na Coast nafikiri wao kama wao nao pia watakuwa na malengo ya kwao. Kwa hiyo kubwa, kwa kuona umuhimu wa mechi hiyo jinsi ulivyo, basi Mungu akijalia salama kesho, maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri ya Coastal Union kesho yamekamilika na tuko tayari kucheza na Coastal Union kesho. Kubwa ni kwamba tunachofikiria kwanza ni ushindani uliopo baina ya sisi Simba na Coastal Union. Na kwa mchezaji kufunga ambaye kazi yake ni kufunga, hayo ni majukumu yake. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu akimjalia kheri na nafasi zikiwepo na akiandikiwa kufunga basi atafunga. Lakini kubwa ni kwamba sisi tunaangalia mpira kwa ujumla wake, mechi nzima kwa ujumla wake, kwa sababu tendo la kufunga ni tendo la mwisho. Kwa hiyo ni kweli kuna pressure hiyo ya mchezaji kuhakikisha kwamba anafunga ili aweze kuwa mfungaji bora. Hilo pia ni moja ya chachu kama wachezaji kujua kwamba nini maja majukumu yake, kwa sababu mchezaji jukumu lake kubwa ni kutimiza wajibu wake ndani ya uwanja. Na ikiwa ndani ya uwanja, moja ya majukumu yake makubwa kutimiza wajibu wake ni kuhakikisha kwamba anaipatia matokeo mazuri timu ya kwake. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji wanalifahamu hilo, yeye mwenyewe muhusika mkuu anafahamu hivyo. Kwa hiyo kubwa tuwaombee tu na tuombe Mungu awajalie salama, tulale salama, tuamke salama, inshallah kesho tukamalize ligi salama.
Swali kwa mwalimu.
Kwa ujumla wake, japo itakuwa ligi ikimalizika ndio niweze kufanya majumuisho yote kwa pamoja, lakini kwa sababu zaidi ya asilimia 99 ligi yetu inakwenda mwisho, na naweza kama najibu dogo la kujibu ni kwamba ligi ilikuwa ni nzuri kwanza. Alafu la pili, ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Ushindani ulikuwa mkubwa sana kwa maana kwamba utaona ndani ya ligi ilikuwa kuna ligi zaidi ya moja. Kulikuwa kuna timu zina race ya ubingwa, ikafika mahali ile ubingwa ukakata. Sasa kukawa kuna ligi nyingine, nani atakwenda daraja la kwanza na nani atakwenda kucheza playoff. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ligi hii ilikuwa na ushindani mkubwa na mpaka inamalizika na ushindani wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake na maana kwamba ligi ilikuwa na ushindani mkubwa na naamini kabisa next season ligi itakuwa nzuri zaidi.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Mwalimu Juma, naenda kucheza na Coastal Union.
Naam bwana.
Coastal Union ni kama nyumbani na wachezaji wa Coastal Union wengi ni kama watoto wako. Wanakuja kucheza na wewe wakati ambao hawapo kwenye hali nzuri ya kwenye msimamo. Hii inakupa ugumu gani kama kocha kwenda kucheza na wachezaji ambao unawachukulia kama watoto wako?
Kwanza nikiri kabisa kwamba wachezaji wengi wa Coastal Union ni wanangu. Wengi nimewakuza mie kimpira. Kwa hiyo lakini labda niseme kitu kimoja ni kwamba Coastal Union kama team ina majukumu yake na ina malengo yake. Tunawaheshimu hilo kwa sababu moja ya fair play, kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Coastal Union kama timu wenzetu kwenye Premier League. Tukija kwenye swali lako, ni kweli Ni wachezaji wangu, vijana wangu, wanangu, lakini wanacheza Coastal Union. Na mimi baba yao niko Simba na ninafanya kazi Simba. Kwa hiyo Mungu ajalie hapo salama kesho, sisi kama Simba tuenda kucheza na Coastal Union. Hilo ndilo kubwa. Labda niseme kitu kimoja, mchezaji yoyote yule atakaosajiliwa kokote, Coastal Union, Simba, waitwaje wale Geita, Njombe mji, sijui wapi, ushanifahamu. Kazi yake kubwa ya kwanza ni kwenda kuitumikia ile timu iliyosajiliwa, au sio? Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba, jukumu lake kubwa ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo yule atakayepata nafasi ya kuitumikia Simba kesho atavaa gwanda na atatimiza wajibu wake.
Swali la mwisho, nadhani mwalimu umeeleweka. Nadhani mwalimu umeeleweka.
Huyo umepata.
Somo mwandishi.
Ni kocha mkubwa sana.
No.
Mwalimu anatosha. Asanteni. Asante mwalimu. Na alikuwa Mwalimu Juma Mgunda akiongea na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho.
Awali ya yote nitakujibu pembeni hilo swali la kwangu mimi na wewe.
Nadhani kufika sasa tumefika mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Mbarikiwe sana. Salamu alaykum.
Sorry.
Hold, hold.
Okay. Yes, namshukuru kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutupa ulinzi na kufika Dar es Salaam salama.
Sauti.
Sauti sawa sawa. Yes. Kwa narudia tena salama.
Twende twende.
Yes. Yes, tunamshukuru Mungu kufika Dar es Salaam salama. Wachezaji wetu wote wako vizuri. Tuna mchezaji mmoja ambaye ndio kidogo bado yuko na injury, lakini the rest of the players wako vizuri. Kwa hiyo maandalizi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, timu iko vizuri mentally kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo mazuri dhidi ya Simba. So tunajiandaa kwa kweli kuwakabili Simba, lakini mwisho wa siku Coast tuna jambo letu ambalo lazima tulifanikishe kwa siku ya kesho. Ni mchezo muhimu sana ambao unaamua either tunakwenda kucheza playoff au tunasalimika. So ni mchezo muhimu katika kwa timu ya Coast kesho.
Mwalimu, mchezo uliopita dhidi ya Azam FC katika uwanja wako wa nyumbani umepoteza. Unakwenda kucheza away dhidi ya Simba Sports Club ambao wao mchezo wao uliopita nyumbani wameshinda kwa idadi kubwa ya magoli. Kisaikolojia umejiandaaje kwenda kucheza na timu ambayo imepata ushindi hali ya kuwa ulipoteza mchezo wako nyumbani?
Yes. Yeah, nadhani katika kuonyesha ukomavu wa mcheza kocha na wacheza na timu yake ni ku bounce back from the failures, yeah? So tulipoteza mchezo uliopita na tumekaa tumeongea, vijana wote wana ari mpya kabisa ya kuja kupambana na Simba hiyo kesho. Kwa hiyo mentally tupo tayari kwa kweli, si mchezo umepita umepita ule, kwa hiyo tumefocus zaidi mchezo unaofuata.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho? Maswali? Maswali kwa mwalimu? Labda mwalimu, tumeona mchezo uliokwisha dhidi ya Azam katika uwanja wako nyumbani, timu yako ilikuwa ikicheza ikifanya build up kuanzia chini mpaka juu, lakini kushindwa kutumia nafasi zile ambazo mlikuwa mnazitengeneza, licha ya safu yako pia ulinzi kufanya makosa na kuweza kusababisha magoli ya kizembe, likiwemo goli la pili mlofungwa dhidi ya Azam FC. Kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mmejiandaje kwenda kudili na makosa namna hii na kwenda kutumia zile nafasi ambazo mnazitengeneza lakini mnashindwa kutumia?
Yeah, muda ulikopo mdogo kufanya mazoezi, lakini tumeongea kuweza kuona makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya na namna ambavyo atakiwa jirudia katika mchezo unaofuata, kwa sababu ni mchezo ambao una wachezaji wako more experienced, so tumeweka mkazo kwenye maongezi zaidi, kwa sababu muda wa kufanya mazoezi kurekebisha ile hamna. Ligi mechi zimekuwa karibu kidogo, karibu, karibu, karibu sana. Kwa hiyo tumeongea na wachezaji, tumeelewana kwamba we don't have to do that, kulipia, I mean, kurudia makosa ambayo tumeyafanya kwa mchezo uliopita. So tupo tayari differently kabisa.
Maswali kwa mwalimu? Maswali tafadhali. Labda mwalimu, mnapata pressure kiasi gani kuelekea mnaenda, mpo katika nafasi si nzuri sana ya kwenda kucheza playoff, na huu ni mchezo pekee wa mwisho wa kuweza nyinyi kujitetea kunasuka katika nafasi hiyo?
Yeah, pressure ipo kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunahitaji matokeo ambayo yako positive kwetu. Tunafanya kila namna tuweze kupata matokeo mazuri, lakini japokuwa pressure ipo, lakini haitaki kutodisturb kwenye kile ambacho Tumekipanga tukifanye kwa mchezo wa kesho.
Labda ungependa kuwaambia nini mashabiki na viongozi wa Coastal Union pamoja na mkoa wa Tanga kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho?
Yes, mashabiki wetu wa timu ya Coast, tunapenda kuambia kwamba tunaomba tuendelee kutuunga mkono. Wale wote ambao wako Dar es Salaam ambao wamesafiri na timu kuja kuanikiza, mje kwa wingi kutupa support. Tuna imani kabisa kwamba tutapata matokeo mazuri ambayo yatatuweka salama.
Na nashukuru sana mwalimu.
Asante sana, asante sana.
Na alikuwa mwalimu huyo Fikiri Elias. Na sasa ningependa kumkaribisha mchezaji hapa captain aweze kuongea. Mwalimu tafadhali.
Aje.
Mtenje Albano, wao kama wachezaji wamejiandaaje kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Simba Sports Club? Mtenje Albano, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo wa kesho hali ya kuwa mmetoka kupoteza nyumbani?
Naam.
Nyinyi kama wachezaji mmejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho?
Asalamu alaykum.
Salamu alaykum.
Mimi kama kapteni wa timu tumejiandaa vizuri kusema kweli.
Ongea, twende,
Okay.
twende. Twende.
Loud au sio? Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na hali yetu kiujumla iko vizuri. Tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa mchezaji?
Mlipoteza mchezo wa mwisho mkiwa nyumbani mbele ya kikosi cha Azam goli 2-0. Labda mmefanya maboresho sehemu gani kuhakikisha kesho mnapiga Simba ambao wako kwenye form nzuri?
Kama alivyosema mwalimu kwamba maboresho aliyofanya ni makubwa, kwa hilo swali ni la mwalimu, hilo sio swali langu, ila mimi ninachojua tu kwamba kesho ushindi ni lazima.
Labda nini kinakupa matumaini ya kusema kwamba kesho ushindi ni lazima? Kwa sababu hata hao Simba vile vile walishasema tangia awali kwamba katika michezo hii ya nyuma wanataka kujenga heshima kutokana na kupoteza dira kutoa ubingwa ligi kuu msimu huu. Sasa nyinyi kipi kinawapa matumaini ya kusema kwamba mtapata ushindi dhidi ya Simba, wakati huo Simba hao hao vile vile wanatafuta nafasi ya mfungaji bora? Tunaona sasa hivi ana magoli 15, kwa kutofautiana goli moja na.
Labda naweza nikasema sisi labda hatuangalii hicho, sisi tunachoangalia kwamba ni kwamba mchezo wa kesho sisi ni lazima tushinde. Sasa ukiniambia Simba sijui kesho nataka sijui nani mfungaji bora, mimi sijui. Mimi ninachojua ni alama tatu kesho lazima.
Swali la tatu.
Swali jingine.
Tenje, wewe kama kapteni, nini hasa unazungumza na wachezaji wenzako mkiwa katika kikao cha mazoezi kuhakikisha mnainusuru Coastal kutoka playoff na hatimaye katika kushuka daraja?
Kuzungumza tunazungumza. Uzuri wa timu yetu ni vijana ambao tunasikilizana. Tunazungumza mambo mengi sana. Nafikiri sijui mambo ya playoff haya ni mpira ndio upo hivyo. Kuna muda ukiteleza kidogo mwenzio akija na kuadhibu. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho ndio utaamua kwamba playoff ama sio playoff, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho alama tatu muhimu jamani.
Swali la mwisho. Mtenje, labda ungependa kuambia nini mashabiki na viongozi wa Coast kuelekea mchezo wa kesho?
Anasema tu kwamba mashabiki waje kwa wingi na support yao ni muhimu sana katika mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri na tutawapa burudani pointi tatu na burudani kubwa tu.
Asante sana.
Shukrani sana.